Karibu mwanamichezo, tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Alhamis ya April 6, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Katika draw ya kupanga michezo ya robo fainali ya michuano ya CAF iliyofanyika usiku wa jana nchini Misri, katika ligi ya mabingwa klabu ya Simba imepangwa dhidi ya Wydad Athletic Club Casablanca ya Morocco, na Simba itaanzia nyumbani katika dimba la Mkapa na kumalizia ugenini nchini Morocco. Kama Simba itafuzu nusu fainali, basi itakutana na mshindi kati ya Belouizdad na Mamelodi Sundowns. Upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Yanga imepangwa dhidi ya Rivers United ya Nigeria, na kama Yanga itafuzu nusu fainali, basi itakutana na mshindi wa mchezo kati ya Pyramids na Marumo Gallants. Msimu uliopita Yanga ilitolewa katika hatua ya awali ya michuano ya Afrika na Rivers United, na sasa wanasema kisasi ni haki. Michezo ya kwanza itaanza kupigwa kati ya Aprili 21 hadi 23 na marudiano ni Aprili 28 hadi 30. Kwingineko, klabu ya Chelsea imefikia makubaliano ya kumteua Frank Lampard kuwa kocha wa muda mfupi wa klabu hiyo hadi mwishoni mwa msimu huu na sio zaidi ya hapo. Lampard ataungana na gwiji mwenzake wa zamani wa klabu hiyo Ashley Cole kama kocha msaidizi. Chelsea bado inaendelea na mchakato wa kutafuta kocha mpya na ipo kwenye mazungumzo na Luis Enrique aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Hispania na tayari amewasili jijini London kwa ajili ya mazungumzo, na pia klabu hiyo inaendelea kufanya mawasiliano na aliyekuwa kocha wa Bayern Munchen Julian Nagelsmann. Sasa tujibu swali letu la jana lililosema, taja timu moja aliyowahi kuifundisha Luis Enrique katika ligi kuu ya Italia Serie A. Najibu ni Luis Enrique aliwahi kuifundisha AS Roma katika ligi ya Italia Serie A msimu wa mwaka 2011 na 12. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Facebook ni pamoja na Akram Mario, Ahazi John Kawogo na Enoch Mgimba. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Frank Lampard amewahi kutoa taji la ligi ya mabingwa Ulaya mara ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Real Madrid imefuzu fainali ya michuano ya Copa del Rey nchini Hispania baada ya kupindua matokeo dhidi ya mahasimu wao Barcelona kwa kuwachapa magoli 4-0 katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya pili uliopigwa usiku wa jana katika dimba la Spotify Camp Nou. Madrid imefuzu kwa ushindi wa jumla wa magoli 4-1 baada ya Barcelona kushinda goli 1-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Sasa Real Madrid itakutana na Osasuna katika mchezo wa fainali utakaopigwa tarehe 6 ya mwezi wa 5. Na klabu ya Manchester United imepanda kwa nafasi moja hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa EPL baada ya usiku wa jana kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0 dhidi ya Brentford. Marcus Rashford ndiye alikuwa nyota wa mchezo huo akifunga goli pekee la ushindi na kufikisha magoli 15 katika ligi kuu ya England na magoli 28 kwa ujumla msimu huu hadi sasa. Pia Rashford amefikisha magoli 121 aliyoifungia Manchester United akifikia rekodi ya gwiji wa zamani Andy Cole. Na Newcastle United nayo imesalia katika nafasi ya tatu baada ya kupata ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya West Ham United. Kwenye touchline leo tunaangazia baada ya draw ya kupanga michezo ya robo fainali ya michuano ya CAF, wawakilishi wa Tanzania kuwajua wapinzani wao.
Wa Tanzania hatimaye wamejua wapinzani wao kwenye michuano ya vilabu barani Afrika. Simba atacheza dhidi ya Wydad Casablanca ambao ni mabingwa mara tatu wa Afrika, lakini pia ndio mabingwa watetezi kwa upande wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kibarua kikubwa walichonacho, wanapaswa kumvua ubingwa kwa sababu Wydad wao ndio mabingwa watetezi wa mashindano haya, na Simba wanaonekana kuwa na draw ngumu sana kulinganisha na draw ambao kapangiwa Young Africans kwa upande wa kombe la shirikisho, ambapo wao watacheza dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Kumbuka Rivers United msimu uliopita 2021-22 walicheza dhidi ya Young Africans katika michezo ile ya awali ya klabu bingwa na walifanikiwa kuitoa Yanga kwa kuwafunga michezo yote miwili hapa Dar es Salaam, lakini pia kule nchini Nigeria. Kwa hiyo Young Africans wao wanaamini ni mchezo wa kwenda kulipa kisasi na wanacheza dhidi ya opponent ambaye hawajapishana sana kiubora. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri, lakini unaweza kaona Simba ana kibarua kigumu sana hususan cha kumvua ubingwa Wydad Casablanca, kwa maana kumfua kwenye hatua hii na kwenda katika hatua ya nusu finali.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.